Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika kipindi bora kabisa kwa lengo la kuelezana na kuelekezana katika yale makubwa yenye tija na faida kadha wa kadha katika afya na maisha pamoja na jamii yetu kwa ujumla. Kitu kikubwa ambacho wewe utaweza kufanya ni namna ambavyo unaweza kubaki hapa hapa kufuatilia kipindi mwanzo mpaka mwisho wake ili kujua yaliyomo ndani ya kipindi hichi ni yapi yenye faida za namna gani na wewe unaweza kunufaika nazo kivipi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo ada na yakati na Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutapeleka salamu kwake na kisha tutakwenda kujua leo ninalo jambo special sana kwa ajili yako ndugu yangu, hivyo usibanduke, endelea kwa nasi hapa hapa. Na sasa ni kwa ajili ya salamu. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye uko sambamba nasi, Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya njema kabisa na yuko tayari kwa lengo la kukuletea kipindi bora kabisa, kipindi ambacho tunakwenda kutazama, je, siri zilizopo ndani ya ardhi vipi tunaweza tukazivuna au vipi tunaweza tukazifungua pale zilipofungwa. Tunapozungumzia siri katika zilizopo katika ardhi, tunazungumzia siri na vitu vingi sana, ikiwemo watu ambao wanashughulika na masuala ya madini. Wewe unachimba dhahabu, unachimba almasi, unachimba rubi, unachimba tanzanite kadhalika. Kuna watu ambao wao wanahusika na masala mazima katika ardhi ya kilimo, kilimo cha aina mazao mbalimbali kwa namna yalivyo. Lakini pia kuna watu ambao wanashughulika na masala katika ardhi, kuchimba mafuta, gesi na mfano wa hayo. Vipi unaweza ukazivuna na kuzipata hazina hizi ambazo zilizomo ndani ya ardhi? Je, ni ufunguo gani ambao tunaweza tukafungua ili kuzipata hazina hizi? Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Yalla, katika ardhi tunaelezwa na Mwenyezi Mungu kwamba kuna hazina nyingi sana amezihifadhi, lakini kwa bahati mbaya sisi ambao tupo tunatamani kuzipata hazina hizi, lakini upatikanaji wake unakuwa ni changamoto. Sasa kwa namna tunavyofahamu kila kitu kina njia zake ili kuweza kufikia.
Sahih.
Sasa tunataka tufahamu, je, kwa namna gani kwa watu ambao wao wanajihusisha na masala mazima ya uchimbaji wa madini ya aina mbali mbali, lakini pia watu ambao wanahusika zaidi katika masala mazima ya kilimo kupitia katika ardhi, na watu ambao wanashughulika na masala ya gesi na miamba mbali mbali kwa ajili ya faida zake za kidunia.
Sahih. Sahih. Mbali mbali. Sahih.
Je, vipi unaweza tukafungua ili zile hazina pale zilipo tuweze kuzipata na tuweze kunufaika kwazo baada tu ya kuwa tumetumia njia taratibu zinazohusika?
Sahih.
Nini tufanye ili tuweze kuzipata hazina hizi?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika tumemkirimu mwanadamu.
Naam.
Yani mwanadamu ni kiumbe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa ikramu kubwa kabisa, na ndiyo kiumbe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemdhalilishia kila kitu na kila kiumbe kiwe chini ya utawala wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mwanadamu,
Sasa kuna zile hazina ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameziweka chini ya ardhi, ikiwemo madini ya aina mbalimbali, lakini kadhalika mafuta, gesi na mfano wa hayo, lakini kadhalika zile hazina zilizo katika ardhi vikiwemo vilimo vya aina mbalimbali, kwa maana mazao ya aina mbalimbali.
ardhi. Naam. Mbali mbali.
Sasa lau kama mtu atataka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amjalie fathi hazina ile aweze kuipata, ni nini anaweza kufanya? Kwa kutumia Qur'an, mambo yatakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Nitakwenda kuitazama Suratul Fatiha kwa mujibu wa namna ambavyo alivyoeleza bwana mkubwa ambao huyu ni Shamsuddini Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zara'i Ad-Dimashqi. Ibn Qayyim al-Jawziyya huyu yeye amesema Fatihatul Kitab, kwa maana hii Suratul Fatiha, yeye akasema wa ummul Qur'ani, na ndio mama wa Qur'ani nzima, lakini wa sab'ul mathani, na ni saba zisizokuwa na mfano katika hali ya namna moja au nyingine.
Naam. Qur'ani. Mfano.
Lakini akasema washifau tamu, lakini kadhalika hii Suratul Fatiha ni ponyo iliyotimia.
Naam. Timia.
Utaifanyaje Suratul Fatiha kwa ajili ya maradhi ili iwe ni ponyo?
Ponyo.
Suratul Fatiha ina uwezo wa kuongea na khalayal insani, chembe chembe zilizo katika mwili wa mwanadamu na kutengeneza nishati iliyokuwa bora.
Mwanadamu.
Kwa utaratibu gani? Leo sio darasa langu hilo katika hali za namna hiyo.
Naam.
Lakini akasema wadawau nafi', lakini Suratul Fatiha ni dawa yenye manfaa. Ni vipi basi utaitoa Suratul Fatiha kutoka kuwa sura kwa namna inavyosomeka na kwenda kuwa dawa yenye manfaa?
Naam. Dawa.
Hili ni somo jingine na leo sio wakati wake kulifafanua hilo.
Naam.
Lakini kadhalika waruqyatu tamma, lakini kadhalika na akasema hii Suratul Fatiha ni uganga uliotimia kabisa. Ibnul Qayyim huyo anasema maneno haya, ni uganga uliotimia kabisa biidhnillah.
Uliotimia.
Swali ni moja, ni vipi utaifanya Suratul Fatiha iwe ni uganga?
Uganga.
Hilo ni somo jingine na leo sio wakati wake katika kulizungumza hilo. Lakini kadhalika wa miftahul ghina wal falah, na akasema Ibnul Qayyim ya kwamba hii Suratul Fatiha ndiyo ufunguo wa utajiri pamoja na kufaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Ni vipi utaifanya Suratul Fatiha iwe ni ufunguo wa utajiri pamoja na kufaulu katika yale unayoyaendea? Insha Allah kuna taratibu zake, leo sio muda wake wa mimi kulizungumza hilo biidhnillah.
Hilo.
Lakini akasema wahafidhatul quwa, lakini kadhalika Suratul Fatiha ina pawa, kwa maana ni kinga yenye nguvu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni vipi Suratul Fatiha itakuwa ni kinga yenye nguvu? Leo sio muda wake kulizungumza hilo. Lakini kadhalika wadafiatul hammi walghammi walhuzni walkhawfi walhuzni. Lakini kadhalika na akasema Suratul Fatiha ni ondosheo bora lenye kuweza kuondosha hamu. Hamu maana yake ni matatizo yaliyoipata nafsi, kuwa na wasiwasi na mfano hayo. Walghammu, na ghamu ni matatizo yaliyoipata nafsi, kutofikia malengo katika hali ya namna moja.
Malengo.
Walkhawfu walhuzni, lakini kadhalika na kuondosha hofu pamoja na huzni.
Huzuni.
Suratul Fatiha ni namna gani utaifanya kwa ajili ya kuondoa hamu na ghamu na kwa ajili ya kuondosha hofu pamoja na huzni? Hizi na taratibu nyingine, na hapa ni somo jingine, leo sio wakati wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza sasa maneno aliyosema bwana mkubwa Ibn Qayyim al-Jawziyya, akasema haya atayajua nani? Liman arafa miqdaraha, yule ambaye atakayejua makadirio ya sura yenyewe. Je, makadirio gani kwa ajili ya masala ya utajiri, ya kufungua utajiri na kufaulu? Kwa makadirio gani kwa ajili ya masala ya ponyo katika maradhi? Kwa makadirio gani itakuwa ni dawa? Kwa makadirio gani itakuwa ni maalum sana kwa ajili ya kutengeneza kinga madhubuti? Lakini kwa makadirio gani itakuwa ni uganga uliotimia? Hapa ndipo mahala panahitaji mtu awe na maarifa, awe na ilmu ya kutosha kabisa.
Lakini akasema wa ataha haqqaha. Lakini kadhalika baada ya kujua makadiri ya kila sehemu yanafanywa kwa utaratibu gani, na akaifanyia hiyo Suratul Fatiha kwa haki yake kwa mujibu wa makadiri ya pale anapopataka kupafanyia majambo na palete natija na matunda yaliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa ahsana tartilaha, lakini kadhalika na akasoma vizuri kwa utaratibu wake, ala daihi, kutokana na mfumo wa aina ya tatizo lake au kutokana na mfumo wa aina ya maradhi yake. Wa arafa wajha alistishfai, na akajua aina na namna za kuifanya Suratul Fatiha iwe ni ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake hapa bwana mkubwa anatubainishia kwamba Suratul Fatiha kuifanya kuwa ni ponyo ina taratibu zake, lakini kadhalika kuifanya kuwa ni miftahul ghina wal falahi ina taratibu zake, lakini kadhalika kuifanya kuwa dawau nafi' ina taratibu zake, wa halumma jarra, na zaidi ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Inaweza. Naam. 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 Taratibu zake. Haya.
Tena akasema wa arafa wajha alistishfai watadawa biha, inatakiwa ajue namna ya kujitengenezea ponyo kwa kupitia Suratul Fatiha na namna ya kuifanya Suratul Fatiha iwe dawa itakayomtibia maradhi yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio hapo tu, akasema wasirra alladhi, na haya yatakuwa kwa yule ambaye atakayejua siri ambayo liajilihi kanat kadhalika, kwa ajili ya siri hiyo mambo yatakwenda kuwa vile anavyotaka biidhnillah.
Allahu akbar.
Maana yake Ibnul Qayyim anatuambia sio kila unayemuona anasoma katika jamiat, katika marakizi mbalimbali atayajua haya.
Haya, naam.
Haya yatabaki kwa watu maalum ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shaani yake ameamua watu hao wayatambue yaliyo katika asrar biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Sasa ni vipi tutaifanya Suratul Fatiha kuwa ni ufunguo wa hazina zilio ardhini, watu sasa wakavune zile hazina biidhnillah? Ndipo nataka nieleze kwa uchache al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa umesikiliza kwa ufasaha wa hali ya juu sana namna ambavyo Suratul Fatiha inavyoweza kutumika kwa kila nyanja kwa makadirio yake. Ukisikia makadirio yake, maana yake kila jambo lina makadirio yake kwa namna yake. Lakini je, taratibu zipi ambazo zinaweza kufanya hayo makadirio yako yaweze kuwa katika hali inayotakiwa? Hapo ndipo pagumu sana. Kumbe Suratul Fatiha inaweza kufungua mtu akawa akapata utajiri, lakini pia akafanikiwa katika majambo yake mbalimbali, lakini pia inaweza ikawa ponyo kwa namna moja ama nyingine. Nini unachoweza kufanya? Kwanza kabisa nikwambie, unaweza kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo unazoziona hapo. Unaweza kupiga simu kwa WhatsApp, unaweza kutuma message kwa WhatsApp, au unaweza kutuma voice kwa namna yote, ili uweze kuwasiliana naye moja kwa moja, akusikilize, akushauri na akupe mwongozo wa nini kifanyike biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kwa namba hizo unaweza kupiga simu ya moja kwa moja ya kawaida, ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa jambo lako namna gani linaweza likafanyika. Lakini pia unaweza kutuma meseji ya kawaida kabisa, mambo yakawa ni mazuri kabisa kabisa. Namna ambavyo kipindi kinakwenda, tunakwenda kutazama, je, ni kwa namna gani tunaweza tukazifungua sasa zile hazina zilizohifadhiwa au zilizofichwa katika ardhi hii. Vipi tunaweza tukaweza kuzifungua ili tuweze kuzipata, haswa kwa wale ambao wamehangaika kwa muda mrefu sana, au wale ambao mnajiandaa sasa kuingia katika mfumo wa kutafuta hazina zilizomo katika ardhi au zilizopo ndani ya ardhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ni kwa namna gani sasa tunaweza tukazifungua hizi hazina zilizomo ndani ya ardhi tuweze kuzivuna na tunufaike nazo biidhnillah?
Yalla yalla. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema wa innaha al-miftahu al-a'zamu likunuzi al-ardi.
Yallah. Naam.
Huyu bwana mkubwa anasema hakika hiyo Suratul Fatiha Ndiyo ufunguo ulio mkubwa na ulio bora kabisa kwa ajili ya kufungua hazina zilizo ardhini.
Naam. Naam.
Maneno ya nani? Ibn Qayyim al-Jawziya.
Ibn Qayyim Jauzia. Naam.
Kama annaha almiftahu lilkunuzi aljanna, kama jinsi ambavyo ilivyo Suratul Fatiha kwa mujibu wa Ibnul Qayyim, anasema kama ilivyokuwa yenyewe ni ufunguo wa peponi, basi kadhalika Suratul Fatiha ni ufunguo wa hazina alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala ardhini.
Peponi.
Walakin akasema sasa hapa anaelekeza, anasema lakin laisa kullu wahidin yuhsinu alfatha bihadha almiftah au yahsunu alfatha bihadha almiftah. Akasema lakini sio kila mtu anaweza akafanya vema kutokana na ufunguo huu akaweza kufungua hazina ya ardhi. Sio kila mtu anaweza kulifanya hilo. Ibnul Qayyim anajua ya kwamba wapo watu maalum, inawezekana wewe usiwe katika hao watu maalum. Kwa hivyo huwezi kuwa miongoni mwa wale ambao wanaojua taratibu za namna ya kufungua hazina hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka.
Kufungua hazina.
Akasema walau anna tullaba alkunuzi waqafu ala sirri hadhihi sura, na lau kama wale ambao wanaotafuta madini ya aina mbalimbali ardhini, au wale ambao wanalima mazao ya aina mbalimbali ardhini, lau kama wangeweza kufahamu siri iliyokuwa ndani ya sura hii, watahaqaqu bimaaniha, na wakaifanya kwa kumaanisha haswa katika hiyo siri ambayo iliyo ndani ya sura hii, warakabu lihadha almiftaha asnanan, na kadhalika wakajua kuambatanisha meno ya ufunguo huu pamoja na milango ya hazina zilizo ndani ya ardhi hii.
Naam. Naam. Funguo. Naam.
Wa ahsanu lfatha bihi, na wakafanya vizuri kufungua katika hizo hazina.
Naam.
La wasalu ila tanawuli lkunuzi min ghairi muawiqin wala mumani'in, akasema wangefikia katika kuzipata zile hazina ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeziweka katika ardhi bila ya matatizo, lakini bila ya kizuizi cha aina yoyote biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Yoyote.
Ala, kumbe hapa Ibn Qayyim anatueleza ya kwamba ili ufikie katika kuzipata zile hazina, basi lazima ujue namna gani utaambatanisha yale meno ya ufunguo katika milango ya kufungulia hazina yenyewe, basi hapo utakuwa umefanikiwa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Funguo. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kumbe katika Suratul Fatiha kuna meno ya funguo.
Naam.
Kumbe katika Suratul Fatiha kuna fungua hazina, lakini kwa utaratibu gani?
Naam. Tibu gani?
Akasema sio kila mtu atajua haya, lakini siri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya Suratul Fatiha. Kisha akasema walam naqul hadha mujazifatan wala isti'aratan, lakini na wala hatusemi ya kwamba hadha majazan, ya kwamba hii ni majazi wala istiara, bal haqiqatan. Haya tunayoyasema ni hakika. Anasema hatujasema kwa mafumbo au kwa kufupisha maneno, hapana. Haya tumeyasema wazi wazi, hatukuazima maneno. Hii ni wazi wazi katika hali ya namna hii. Walakin, sikiliza maneno haya, anasema lakin lillahi ta'ala hikmatun balighatun fi ikhfa'i hadha sir an nufusi akthari alalamin.
Naam.
Akasema lakini Allah subhanahu wa ta'ala anayo hikma ya hali ya juu mno katika kuficha siri hii, hasa katika nafsi za wengi katika walimwengu.
Allahu akbar.
Maana yake wengi katika walimwengu hawajui siri ya Suratul Fatiha, hata kama watasoma na wakawa na majesteri.
Naam.
Bila shaka siri ya Suratul Fatiha wengi hawana wanachojua katika mazingira kama haya, na tutakuja kuona kwa nini hawana wanachojua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hawaijui. Naam.
Lakini kadhalika akasema kama lahu hikmatun balighatun fi ikhfa'i kunuzi al-ardi anhum, kama jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala Ana hikma ya hali ya juu katika kuwaficha wanadamu mahala ambapo hazina za ardhi Allah subhanahu wa ta'ala alipoziweka katika hali za namna hiyo. Kisha akasema walkunuzul mahjubatu, lakini na hizi hazina iwe dhahabu, iwe rubi, iwe almasi, iwe tanzanite, iwe madini, iwe na iwe katika mazingira kama hayo, vina uwezo wa kufichwa.
Naam.
Kad istukhdima alaiha arwahun khabithatun shaitania, inawezekana wakavitumia vitu hivyo na kuficha madini hayo baadhi ya majini ambao wana tabia ya kishetani, maanake hawapendi kuona wanadamu wakifanikiwa, wana uwezo wa kuficha zile mali zisiweze kuonekana.
Ikiwa mali
Haya ni maneno ya Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zara'i Ad-Dimashqi Ibn Qayyim Al-Jawziyya, ndiyo anasema kumbe kuna majini au mashaitani wana uwezo wa kuficha mali au hazina iliyo chini ya ardhi.
Aljauzia
Sikiliza maneno yake namna anavyosema tena, tahulu baina al-insi wa bainaha, na wanaweza wakaweka pazia baina huyu mwanadamu anayesumbuka kutafuta hiyo mali na baina yake huyo jini, pakawekwa pale majambo, pakawekwa kiziwizi, huyu mwanadamu akashindwa kuziona au kuzipata zile mali. Wala taqharuha illa arwahun uluwiyatun sharifa, maneno ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim anasema wala taqharuha, na wala hakuna yoyote anaweza kuwatenza nguvu wale mashetani waloziwia ile mali ili isiweze kupatikana, illa arwahun uluwiyatun sharifa, isipokuwa ni aina ya majini, tena majini ambao wanaoitwa uluwiya, lakini majini hao sharifa, lakini kadhalika ni majini ambao wana tabia njema. Na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, akitubainishia ndani ya Qur'an ya kwamba majini wapo katika hali za namna gani, akasema wa anna minnal muslimun wa minnal qasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume maneno waliokuwa akisema majini.
sallallahu alayhi wasallam.
Majini wanasema sisi miongoni mwetu wapo Waislamu, manake majini safi hao, na miongoni mwetu wapo makafiri wenye kuvaa misalaba na mfano wa hayo, maanake makafiri mashetani hao.
Naam.
Akasema faman aslama, wale ambao wamejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika taharrau rashada, au ndio wale ambao wameupata mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Rashada
Ndio anaitwa ulwiyatu sharifa, maana yake ni majini wema ambao hawana shida.
naam,
Hawa ndio ambao wanaweza kuwafukuza wale mashetani walioatamia zile mali wakazificha watu wasiweze kuziona.
kuzipata
Maneno ya Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zara'i Ad-Dimashqi Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Jauzia.
Lakini kadhalika hapo maneno mfano wa haya amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mwalimu mwenyewe, kwa sababu Ibn al-Qayyim ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, ndio anasema maneno haya.
Naam. Taimia
Lakini Ibn Taymiyyah mwenyewe anasema yajuzu lilinsani an yastamila salihina min aljin kama yajuzu an yastamila salihina min alins.
Allahu akbar.
Anasema inafaa kwa mwanadamu kuwatumia majini wema pale atapoweza kuwatumia, kama jinsi ambavyo inafaa kwa mwanadamu kuwatumia wanadamu walio wema katika majambo yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wema
Sasa nitashangaa eti mtu ashangae mtu kumtumia jini katika mambo mema, itakuwa ni mauzauza katika hali ya pamoja kwamba ni jambo lina ikhtilafu ya wana wa vioni.
jini mema vioni
Maana yake wewe ukikaa katika ile ya kusema kwamba haifai, unazo kauli kutoka kwa wanavyoni, wapo wamesema hivyo, na wewe ambaye unakaa katika ule mtazamo ambayo inafaa, unazo kauli za wanavyoni ambao pia wamesema katika hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
hiyo.
Sasa amesema maneno haya bwana mkubwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zara'i Ad-Dimashqi Ibn Qayyim Al-Jawziyya, akasema ghalibatan laha bihaliha al-imani, hawa majini ambao walio safi watawashinda wale mashetani, kwa sababu wao imani zao ni imani tukufu, ni imani safi kabisa. Maaha minhu aslihatun, lakini kadhalika wanazo kwa asilaha la taqumu laha shayatin, ambao mashetani hawawezi kusimama mbele ya Wale majini watukufu wao wana silaha ambao mashetani hawawezi kusimama mahala hapo. Kwa hiyo yule ambaye atakayejua namna ya kuitumia Suratul Fatiha, maana yake majini hao watawafukuza wale mashetani, hazina zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Akasema wa aktharu nufusi nnasi laysat bihadhihi almathaba, lakini watu wengi sana hawafikii katika malengo haya. Fala yuqawimu tilka alarwah, basi wale majini wazuri hawana uwezo wa kusimama imara kulifanya jambo hilo, kwa sababu siri ya Suratul Fatiha ili kufikia katika malengo hayo watu wengi hawana wanachojua katika hali za namna hiyo.
Kijua.
Wala yaqharuha, na wala wanakuwa hawana uwezo wa kuweza kuwatenza nguvu, kwa sababu hawawezi kujua, hawana uwezo na maarifa ya kujua hayo. Wala yanalu min salbiha shay'a, na wala hawawezi kupata kile kilichopokonywa na mashetani hayo kwa chochote, kwa sababu maarifa ya wao kuyafanya haya ili wapate kilichopokonywa na wale mashetani hawana katika hali za namna hiyo.
Naam, hawana.
Sasa hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Ibnul Qayyim ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu. Sasa nataka nitoe siri kwa uchache sana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, je, ya Suratul Fatiha katika kufungua hizi hazina nini tunafanya kwa utaratibu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, sasa unakwenda kuwa makini na tayari kabisa kujua ni siri gani ambazo zinakwenda kufunguliwa. Je, ni njia ipi ambayo tutaitumia Suratul Fatiha kwenda kufungua hizi hazina zilizofungwa na zilizofichwa katika ardhi, haswa walizoziatamia hawa majini ambao ni wabaya, kwa maana hawa mashaitani walio wanaozificha hizo hazina zilizo katika ardhi. Sasa je, vipi tunakaitumia hii Suratul Fatiha kwa njia nyepesi mno? Vipi na tukafanya Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al Ghazali kupitia Suratul Fatiha? Nini tuitumie kwa utaratibu gani Suratul Fatiha ili tuweze kufungua hizi hazina?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kitu cha kwanza lazima tufahamu katika Quran kuna vitu vinavyoitwa huruful fawatihi, yani kuna zile harufi ambazo kanuni yake ni kufungua fungua majambo biidhnillah.
Yallah. Naam.
Hii ni misamiati ya wataalamu, ya watu wenyewe wenye fani yao ndio wataipata misamiati hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa hizi huruful fawatih kanuni yake harufi zipo 14, na mimi nitazitaja hizo harufi ambazo tunasema taktubu hadhihi alhuruf.
Naam.
Jambo la kwanza utaandika harufi hizi kwa zaafaran watamhu bimain, alafu kisha baada ya hapo utafuta kwa maji, watarshi fi al-ardi, alafu utarashi pale katika ardhi ambayo inayodhaniwa hapo kuna mali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, au fil kunuzi au almazari, au katika sehemu ya migodi au hata sehemu ya mashamba ambayo unataka Mwenyezi Mungu ajalie, yaani ardhi hiyo iwe na rutuba, mazao yawe mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nazo ni harufi 14 kama zifuatazo. Adadul hurufi almuqatta'a, idadi ya harufi almuqatta'a katika Quran, hurufu fawatihi alquran ambazo kimaarifa zinaitwa harufi za funguo za Quran. Mathal, mfano wake ni alif lam mim. Hizi zinaitwa hurufu alfawatihi kwa watu wenye fani hiyo, au Taha, Yasin, Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad.
Naam. Allahu Akbar. Ya Ain Sad.
Hizi zinaitwa hurufu almuqatta'a au hurufu alfawatihi, zinaitwa katika hali za namna hiyo.
Allah. Naam.
Sasa hizi zinapatikana katika sura 14, lakini kadhalika ni harufi 14 ada almukarrara, ukiondosha zile harufi zilizojirejea rejea katika hali ya namna hiyo.
Rejea rejea.
Sasa angalia namba 14, kwa maana hizi zinapatikana katika sura ngapi?
14.
14, na harufi zenyewe ni 14.
14.
Maana yake 14, maana yake ni 7 mara 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nazo ni kama ifuatayo: harfu sin, maana yake utakayoandika kwanza ni sini, alafu harfu mimi, mim, alafu kuna alifu, alafu kuna lam, alafu kuna he, Kisha re, kisha he, kisha nuni, kisha ye, kisha aini, kisha sadi, kisha te, kisha qaf na kisha kaf. 14 hizo. Hizi ndo zinaitwa hurufu lfawatihi. Sasa hizi ndo harufi ambazo zinazoandikwa kwa zaafaran, alafu baada ya kuandikwa kwa zaafaran zinafutwa zile, zinakuwa kombe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alafu inasomwa Suratul Fatiha katika idadi au hisabu ambayo isiyopungua mara 7 kwa muda wa masiku 7 katika nyakati 5 katika kila siku. Kwa maana kila baada ya sala ya faradhi utasoma Suratul Fatiha mara 7, kwa maana utarejea 7 7 7 mpaka mara 14. Kwa maana upate 7 7 7 7 7 mara 14. Hali ya kuwa unakuwa unaweka nia biidhnillah subhanahu wa ta'ala lifathil kanzi min kunuzil ard, ili Allah subhanahu wa ta'ala afungue hazina katika hazina za ardhini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ile siku ya 7 sasa ukimaliza ndio utachukua ile kombe, utakwenda kurashi imma katika shamba au katika mgodi au katika sehemu ambayo inadhaniwa sehemu hiyo ina mali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atajalia kwa hali ya namna hiyo, kama kuna majini au mashetani ambao kazi yao ni kuatamia ile mali na kuipoteza, basi watakimbia pale mahala na itaonekana au kupatikana mali hiyo kwa utaratibu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kutambua siri atafikia malengo kwa mujibu wa Sheikhul bwana mkubwa ambaye Ibn Qayyim al-Jawziyya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa hauna maarifa, hauna ilmu, tulia tu, acha watu wenye maarifa wafanye yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri inakwenda kupatikana. Tunayasema haya ili ufanye mwenyewe. Lau kama utashindwa kufanya ukataka sisi tukufanyie, upo usemi unaosema intushghili nasa tagharam thamana, ya kwamba kama utamshughulisha mtu katika hali ya aina moja au nyingine, bila shaka utagharamia thamani yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa ufunguo mwepesi kabisa, njia nyepesi kabisa ndio hii umeweza kuelezwa, na zipo njia nyingi, yani funguo ziko nyingi sana. Hii moja inaweza ikafaa baadhi ya maeneo, si maeneo yote utasoma hivi, maana yake kuna njia nyingi sana kupitia sura Suratul Fatiha kwa namna ilivyo, ili kuweza kufungua hazina zilizopo katika ardhi ambazo wewe unazitamani uzipate kweli kweli. Unayo mashamba yako heka kwa heka, basi unaweza ukaandaa utaratibu huu ukafanya katika eneo lako la shamba lako, ili uweze kulima na uvune mazao mengi katika hali iliyokuwa bora zaidi. Unaweza kufanya utaratibu huu, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Lakini pia ndugu yangu we ambaye unajishughulisha na masala mazima ya kuwa unachimba madini ya aina mbalimbali, dhahabu, almasi, lakini pia rubi, unachimba tanzanite, lakini kuna watu ambao wanajishughulisha sana masala mazima ya kopa na mfano wa hayo, basi unaweza ukatumia utaratibu huu katika hali ya namna hii aliweza Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ili uweze kufikia katika yale mazuri kabisa. Kheri nyingi zitapatikana. Ikiwa hujui, weka kimya tu ili mambo yasiwe mengi. Ikiwa hujui usiharamishe kitu. Ikiwa hujui ni vyema kusema hujui, watu wataona vibaya, hawatakucheka. Lakini ukisema hakui akipo alafu kikawa ndio kipo, maana yake utaonekana hauko sawa sawa. Maana yake hili ni jambo ambalo linawahusu watu wenye maarifa nalo tu ndio wanaweza kufanya vitu katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini cha kufanya? Ikiwa utahitaji kufanyiwa sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, unaweza kumtafuta kupitia namba hizo za WhatsApp. Unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp namba, au unaweza kutuma message kwa WhatsApp, lakini pia unaweza kutuma voice kwa namna yote kwa WhatsApp ili aweze kusikiliza, akushauri na kupe muongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia kwa namba hizo unaweza kuziona hapo, ambazo unaweza kupiga simu moja kwa moja ya kawaida au ukatuma message ya kawaida, mambo yakawa ni mazuri kabisa na kheri Nyingi zitapatikana. Fungua sasa hazina zilizopo katika ardhi kupitia utaratibu huu, utaratibu mujarabu mno, utaratibu ambao umekwisha fanya watu wengi kufikia katika malengo yao. Hivyo nawe usije kwa kupita utaratibu huu, ufanye ukishindwa kufanya, Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali yupo kwa ajili ya kukufanya, lakini kauli ni ile ile, la in tushkhil nasa tagharam thamana, ukitaka kufanyiwa utagharamika, swala ambalo halina ujanja, halikwepeki katika hali za namna hii. Mimi nikwambie tu endelea kuwa nasi hapo kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili kupata yale yaliyokuwa bora na mazuri kabisa ambayo atakupa faida nyingi na kheri nyingi zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.